Ilikuwa ni mwaka ambao dhiki alizokutana nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, hinama yad'u an-nas min ibadati al-ibad ila ibadati rabbil ibad, hatta azama Rasulullah an yuhajira ila biladi Taif kay liyajida minha ikhwanan yansuruhu fi dinihi au yansurunahu fi dinihi. Dhiki za miaka ya kulingania Uislamu pale Makka kwa Mtume zilipokuwa kubwa, na kila namna alivyozifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutuliza wimbi kubwa la Makuraishi linalowatesa Waislamu, alikishindwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia, ondokeni, nendeni zenuni Habasha, inna biha malikun la yadhlimu ahlaha, kule Habasha kuna mfalme hawadhulumu watu wake, nendeni kule. Anawanusuru kutokamana na hii vuguvugu zinazoendelea kwa Makuraishi. Wanaondoka Waislamu wenye uwezo wao wakaelekea zao katika ardhi ya Habasha, lakini wakiwa kule wanajua kwamba hii ardhi sio yetu, kwamba tukiwa kwenye ardhi sio yetu, basi tumekuja kwa muda maalumu na muda wetu tukimaliza tuondoke. Na hakika huwa hawakai sana, wanarudi zao tena katika ardhi ya Makka. Wazuamau Quraish yasuddunahum an kulli sabilin wa yuqawimuna da'wata rasulillahi an kulli wasilin, wanawazuia Waislamu kuingia katika dini na wanazuia da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila namna. Walakinna silahu lislamu ad-dinu wattaqwa wal-ihsan, silaha kubwa ya Uislamu ni dini, ucha Mungu na wema, na ndiko mahala ambapo Mtume alifanikiwa hapo, kwa sababu ya kinachoendelea na anachokutana nacho. Alikusudia Mtume kwenda Taif. Kuna habari mahsusi ninayotaka kwenda kukufunza, nataka twende tusome pamoja Muislamu. Hiyo habari haijafika, lakini endelea kutega masikio yako vyema ili upate kuisikia habari hiyo. Airuni adhanan saghiya wa qalban wa'iya laqad analtuka udhunan ghaira wa'iyatin farubba mustami'in wa qalbun fi samami. Nataka muendelee kusikiliza habari hii. Nipeni mimi adhanu qulubukum qabla adhanu aljawarikum. Mtume alipofika Taif, kuna vijana watatu wamewakusudia, ambao hawa watoto au vijana hawa watatu ndio walikuwa sadatu qabilatu Taif pale katika ardhi ya Bani Thaqif. Taif kuna kabila kubwa linaitwa Bani Thaqif. Watoto hawa watatu ndio wanatokamana na kabila hilo, na wao ndio walikuwa viongozi wa ardhi hiyo, Abdu Yalil, Mas'ud wa Hubayb Banu Thaqif. Hawa watoto Mtume aliwakusudia awalinganie katika Uislamu na haki. Wakikubali kusilimu hawa, Taifu nzima imeshaslimu. Na kama Taifu itaslimu yote, laqad wajada almuslimuna baladan lahum amanun wa salam, hakika watapata Waislamu kwao mji wa amani na mji wa salama ikislimu Taif. Iliposlimu Yathrib, Mtume alikuja akiwabashiria Waislamu, akiwabashiria masahaba zake, laqad wajada almuslimun, hakika wamepata Waislamu baladan yamanuna biha, mji ambao watakuwa na amani. Fahjuru biha, hebu nendeni kwenye mji huo. Ndipo pale masahaba alipotoka Maka kuelekea zao Madina. Lakini mwanzo kabla hiyo Yathrib au Madina, Mtume alikitafuta mji watu waingie kwenye Uislamu. Wakiukubali mji huo Uislamu, basi watu wa Maka wataondoka walio Waislamu wajehamia katika ardhi ile, kwa sababu ni mji wa Waislamu na ni mji wa amani. Sasa Mtume Taifu akifika kwa watoto hao watatu au vijana hao watatu Banu Thaqif, anawalingania katika Uislamu. Falamma kallamahum bima jaa ilayhim ila alhaq, lile lililompeleka Mtume katika kuwalingania kwenye haki, faabau jamian au abqau jamian, walilikataa wote pamoja. Mmoja akasema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa yumarritu thiyabi alkaaba in kana Allahu arsala, kama Mungu kakutuma wewe kalichane tu lile vazi la Alkaaba tukuone kikupate kama kilichompata Abraha na jeshi lake kutoka Yaman. Kama huwezi basi usitulinganie. Wa pili katika vijana watatu wale akasema, ama Wajada Allah ahadan arsalahu ghayraka, hivi Mungu hakuna yeyote aliyemkuta wa kumtuma zaidi yako wewe Muhammad? Kwa nini asiulete utume huo ala rajulaini min qaryataini adhim, kwa mabwana wawili wanaotoka katika miji miwili mitukufu kule katika ardhi ya Makka? Kwa nini asitumwe Abul Hakam ibn Hisham? Na hapa kwa nini asitumwe Shaiba au Rabia ibn Shaiba au Shaiba ibn Rabia? Kwa nini asiwe yeye? Sasa Muhammad, sisi kama wewe ndio uliyetumwa umechaguliwa kwa hilo, hatuna imani na wewe. Watatu wakasema kumwambia Mtume, wallahi la ukallimuka abada, mimi sikusemishi. Wala in kunta nabiyya haqqan min Allah, kama wewe ni mtume kweli kutoka kwa Mungu, la anta a'zamu khataran min an uraddi alayka alkalam, utakuwa una mambo ya hatari mimi kukujibu kwa kitu chochote. Wala in kunta kadhiban, ikiwa wewe ni mwongo, lama yanbaghi li an ukallimak, hakuna lolote litakalonifika mimi kwa kukusemesha wewe. Fa aisa rasulullahi minhum, Mtume akakata tamaa na hawa vijana aliwategemea wakislimu, ndio Taifu ishaslimu hiyo, lakini bado amewakosa. Alichowaambia Mtume baada ya kuinuka na kwenda zake, anawaambia in fa'altum ma fa'altum faktumu alayya, kwa lile mlilonifanyia mimi naombeni nyamazeni kimya, ninyamazieni, manake msiende mkatangaza. Falam yafalu, hawakufanya. Wa agharru bihi sufahaahum wa abidahum yasubbunahu wa yarmuna alayhi alhijara, wakawaita wale machizi wa mtaani, watumwa wao, wampige mawe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamfukuze na wamtusi. Na kwa hakika walifanya hivyo kama walivyoagizwa na viongozi watatu hawa. Walimfukuza sallallahu alaihi wasallam akiwa yuko na Zaid bin Haritha, mpaka Mtume kakusudia kulikimbilia shamba moja ambalo shamba hili limezungukwa na haith. Haith, kuna bustani la vijana wawili, mmoja akiitwa Shaiba ibn Rabia na mwingine akiitwa mmoja Munabbih, mwingine Nabbih. Vijana hawa wawili wakiwa hili ndio shamba lao, wakiwa wamo ndani ya shamba lao wao wakamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa chini ya kivuli cha mti, baada ya wale vijana kuacha kumpiga na kumtukana na kumfukuza Mtume katika ardhi ya Taif. Na hili bustani lilikuwepo nje kidogo ya mji wa Taif. Mtume amekaa pale anasikitika na kulia kwa Allah jalla jalaluhu, Allahumma ilayka ashku dhu'fa quwwati wa qillata hillati wa hawani ala an-nas anta rabbul mustad'afina wa anta rabbi ila man takiluni ila ba'idin yatajahamuni am ila aduwwin malakatu amri in lam yakun bika ghadabun alayya fala ubali walakinna afiyataka hiya awsa'u li wa a'udhu bi nuri wajhika alladhi ashrakat lahu adh-dhulumat wa salaha alayhi al-amru ad-dunya wal akhirah min an tunzila alayya sakhatika aw tuhilla alayya ghadabika lakal hamdu hatta tarda la hawla wala quwwata illa bik. Hii ilikuwa ni bukaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yabki min shiddati adhabi ad-da'wa, ile adhabu ya kulingania Mtume analia nayo kwa Allah jalla jalaluhu. Wa mbali wanamfukuza, wa karibu maadui zake wanampiga, kwa nani aelekee? Anamwambia anta rabbul mustad'afina, wewe madhaifu wote ndio mola wao, wa anta rabbi, nawe ndio mola wangu. Kama utakuwa haukunikasirikia licha ya haya mnayokutana nayo, basi hilo jambo mimi ninalihitaji zaidi kwako, na ninahitaji msamaha wako Rabbi, unimiminikie mimi na nuru kutoka kwako iniongoze mimi. Mtume akimuomba Allah jalla jalalu, Allah alisikia dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa arsala ilayhi malakani, akampelekea malaika wawili, malaikatu Jibril wa malaikatu aljabal au jibal. Malaika Jibril katumwa na malaika wa majabali. Akifika malaika Jibril anamwambia Mtume, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wa ma raddu alayk, Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya watu wako na kile alichokirejesha. Falaqad arsalani ana wa malaka aljibali litamurahu ma shi'ta, amenituma mimi Jibril na huyu malaika wa majabali umwamuru Muhammad utakao. Malaika wa majabali akamwambia Mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha qad sami'a qawla qaumika wa ma raddu alayk, Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya watu wako na kile walichokurejeshea. Falaqad arsalani ana malaka aljibal, amenituma mimi malaika wa majabali, litamurani ma shi'ta, uniamuru utakavyo. In shi'ta nutbiqu alaihim alakhshabain, ukitaka tutachukua majabali mawili ya Taif tutawabamiza hawa, asibaki hata kifaranga katika mji huu. Sema Muhammad, unataka nini katika haya?
Mtume akainua mikono yake anamwambia Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi, waongoze watu wangu hawalijui walitendalo. Wa inni arju an yakhruja min aslabihim man yaqulu la ilaha illa Allah, ninalolitarajia mimi watatoka katika miti yao ya migongo vijana watakaotamka kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La tuadhibhum, usiwaadhibu, bal ihdihim ya Rabbi, waongoze wao, walilolifanya hawalijui, wangelikuwa wanajua na umuhimu wa hichi ambacho mimi nimewaletea, hakika wasingenidhuru wala kutaka kunifanyia katika haya mambo alionifanyia. Wallahi, alipigwa Mtume mawe na vijana wale, hata dami ya Rasulullah, alitokwa na damu mpaka zile damu zinakusanyika kwenye viatu vyake, kiatu kinatembea Mtume sallallahu alaihi wasallam mfano wa mtu aliyekanyaga tope. Na ulama wanasema lau ma wasala damu rasulillahi ala wajhi al-ardh, lau damu ya mtume kutoka kwenye kiwiliwili chake ingelienda ikafika mpaka ardhini, lama ambatat al-ardhi ila an taquma as-saa, hii ardhi tusingelikuta imemea sehemu yoyote, tusingeujua mgomba wala mwembe wala mchungwa, ardhi yote ingekuwa ardhun falat, ardhi ya jangwa tu. Lakini biqudrati llahi wa izzati ma wasala damu rasulillahi ala al-ard bal innama jamaa wa malaa ala khidai, damu ile yote imejaa imejikusanya katika viatu vya Mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndio watu wa namna kama hii wanaopata shida katika kulingania. Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo ambayo hayana hesabu, na wala Mwenyezi Mungu anakuambia ni wakifa hao msihesabu wamekufa. Wakifa musihesabu kabisa kuwa wamekufa, wapo hai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kashfa, mambo makubwa, matusi, aibu, fedheha, kurejeshwa nyuma, kufanywa kila lile ambalo wangelifanyiwa katika kazi ile ya da'wa. Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun 'inda rabbihim yurzaqun farihina bima atahum Allahu min fadli wa yastabshiruna billadhina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun 'alayhim wala hum yahzanun yastabshiruna bi ni'matin min Allahi wa fadli wa anna Allaha la yudhi'u ajra. Mwenyezi Mungu anazungumza kwamba hapotezi ujira wao hawa siku ya Kiyama wakifufuliwa. Allah anasema watafufuliwa kwenye mashamba makubwa, yahsuduna fi hadha al-am wa kullama hasadu adat kama kan yazrauna wa yahsud, wanavuna wanalima, wanavuna hapo hapo wanalima hapo hapo, wanavuna hapo hapo wanalima. Kila wakifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaneemesha zaidi. Mtume kauliza hao watakuwa ni kina nani? Mbona wanalima wakivuna hapo hapo? Jibril akamwambia qaumun min ummatika haulai almujahiduna fi sabilillah, hawa ndio wale wanaojitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waliokubali kulaza migongo yao katika sakafu wakiumiza hali zao, lakini imekuwa bora leo kwao, na leo tumewaandalia malipo ambayo hayana hesabu maalum. Kwa hivyo la tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillah amwata bal ahyaun inda rabbihim, wako hai bado kwa Mola wao, yurzaqun, Mungu anasema tunawaruzuku. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam vishindo vyote vile anakutana navyo katika ardhi ya Taif. Amekaa chini ya mti ule, amekusudia kivuli chake. Wale vijana wawili waliomo ndani ya shamba lile alikuwa ni Shaiba na Rabia. Naam. Wakamuona Mtume amekaa kitako, wakamuita kijana wao mmoja anaitwa Addas, akamwambia nenda mpaka kwa Muhammad pale, alafu chukua hii qatafan min inab, hili shuki la zabibu, kullahu an yaakula minhu, mwambie ale. Akachukua yule Addas akapeleka mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Zaid ibn Haritha, akamwambia kul ya Muhammad, kula. Mtume akachukua sehemu katika zabibu zile akala. Wakati anakula anasema bismillah. Wakati anasema bismillah, yule kijana Addas akashangaa. Wakati anashangaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia anasema, ya hadha, ewe bwana wewe, aina wajadta hadhihi alkalimat, umepata wapi haya maneno? Inna hadhihi alkalimati la yakun laha ahla hadhihi albalad au ahla hadhihi alqarya, haya maneno uliyosema mji huu hawasemi kabisa, wewe umeyapata wapi haya? Mtume akamuuliza, man anta wa min ayi ahli anta ya hadha, wewe nani kwani na unatoka kwa watu gani? Kijana yule akasema, ana Addas, ana Nasrani, mimi ni Addas na mimi ni Mkristo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, min ayi qarya, katika kijiji gani kwani unatoka wewe? Akasema min qaryati Ninawa, katika kijiji kinaitwa Ninawa. Mtume akasema qaryatu rajul salih, ni kijiji cha mja mwema Yunus ibn Matta, mtume wa Allah Yunus ibn Matta.
Addas akamuuliza, wama adraka ma Yunus ibn Matta, unamjuaje we Yunus ibn Matta? Mtume akasema, dhaka akhi kana nabiyan wa ana nabii, huyo ni kakaangu, alikuwa ni mtume na mimi pia ni mtume. Basi Addas akamsogelea Mtume akambusu katika paji la uso, akambusu katika mikono yake. Kule Shaiba na Rabia wakaanza kusema maneno, laqad afsada Muhammad ghulamak, Muhammad tayari kashamfisidisha yule kijana. Addas aliporudi akaulizwa, limadha tuqabbir ra'sahu wa rijlaihi, kwa nini umeenda kubia mabusu mikono yake na miguu yake? Addas akasema, laqad wajadtu minhu ashya'an ma wajadtuha li ahadin illa hadha, nimepata kutoka kwake mambo ambayo sikuyapata kwa yeyote isipokuwa kwa huyu kijana. Wakamwambia, ya Addas, inna dinaka khairan min dinihi, dini yako ni bora zaidi kuliko dini yake. Fala yufsidannak, asije akakufisidisha yule kijana, asije akakufisidisha. Hatujui kama Addas alislimu tena au la, lakini Mtume akainuka na kurudi nyumbani kwao katika ardhi aliyotokea Makkah Mukarrama. Waislamu, Mtume alipoingia zake Makka ilikuwa ni usiku, wakati anarudi zake kwao, na alipofika katika ardhi ya Makka, laqad ughliqat abwabiha, ardhi ya Makka milango yake yote imefungwa, la mahala lahu, hana tena position Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ardhi ya Makka, na kashadhibitiwa. Na kwa kuwa Makuraishi wamepata taarifa kuwa Muhammad kaondoka Makka siri, kaenda zake Taif kwa siri. Alipofika Taif alipigwa vibaya na alitukanwa na akafukuzwa katika mji wa Taif. Kama kule kafukuzwa na hapa Makka Muhammad hana tena nafasi na wala hatumkaribishi katika ardhi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuta milango ya Makka imefungwa, anadhibitiwa kutokuingia katika ardhi ile, ikabidi Mtume aombe haki ya ujirani, kwa sababu Makka kulikuwa kuna ruhusa ya kuomba ujirani kutoka kwa mtu, ikiwa mtu yule ni mkazi wa ardhi ile na ni mzaliwa katika ardhi ile ya Makka, una uwezo ukamfuata ukamwambia na kuomba ujirani kwa kukaa hapa siku kadhaa, na nikiulizwa mimi ni kwa ruhusa ya nani, nitasema wewe. Kwa hiyo ilikuwa hii ipo ruhusa hiyo ya kukaa. Mtume akamwita kijana wake mmoja anaitwa Araiqat. Araiqat atakumbukwa katika safari yake Mtume kuelekea zake Madina, aliyemtuma Araiqat pamoja na Amir ibn Fuhaira waende katika Jabal Thawr. Wakifika pale wakae kwa muda wa siku tatu wakilinda wanyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakr as-Siddiq mpaka Mtume na Abu Bakr watakapofika pale kwa muda wa siku hizo, na baadaye wao watarudi katika ardhi ya Makka. Alikuwa ni Araiqat ibn Abdullah pamoja na Amir ibn Fuhaira. Mtume anamwita Araiqat, anamwambia nenda, nenda kwa Akhnas ibn Shariq, jirani yangu, tunatizamana mlango. Fasallahu aljiwar, mwambie ninamuomba ujirani, nataka niingie. Akatoka Araiqat anafika kwa Akhnas ibn Shariq, anamwambia inna Rasulallah yad'uka aljiwar, Mtume anakuomba ujirani, anataka kuingia hapa. Akamwambia nenda kamwambie Muhammad maneno haya, inna khalifata Quraish la yajiru samimiha, wenyeji wageni wa ardhi ya Makka hawawezi kuwapa ujirani wenyeji. Muhammad ni mwenyeji, mimi si mzaliwa wa hapa, mimi pia nimeomba ujirani hapa Makka, siwezi kumpa ujirani, mwambie hilo limekataliwa. Akarudi akamwambia inna Akhnas ibn Shariq qad aba, amekataa Akhnas ibn Shariq. Mtume kamwambia nenda kwa Suhail ibn Amru, jirani yangu pia. Suhail ibn Amru atakumbukwa katika mkataba wa Hudaybia, mtu wa mwisho aliyefunga naye mkataba, na yeye ndiye aliandika yale maazimio warudi mwaka wa 8 na wasiingie mwaka wa 6 na wa 7 katika ardhi ya Makka, kipindi kile katika Fathu Makka. Suhail ibn Amru anapelekewa taarifa ya haki ya ujirani kipindi hichi. Suhail anamwambia nenda kamwambia Muhammad ya kwamba inna bani Lu'ay la tajiru bani Ka'b, sisi tunatoka katika Bani Lu'ay, Muhammad babu yake ni Bani Ka'b, siwezi kumpa mimi ujirani, babu zetu tumetofautiana, mwambie hilo siwezi. Akarudi Araiqa akamwambia, na Suhail pia kakataa. Mtume kamwambia nenda kwa jirani yangu mwingine anaitwa Mut'im ibn Adi, mwambie namuomba ujirani, usiku huu sina pa kwenda mimi, nataka kuingia Makka. Akatoka Araiqat anafika kwa Al-Mut'im ibn Adi. Mut'im anaomba haki ya ujirani, anasema nenda kwa Muhammad faqul lahu an yadkhula, nenda kamwambie Muhammad aingie zake katika ardhi ya Makka, nenda kamwambie. Akatoka Araiqat akaenda kumwambia Mtume amekubali Mut'im ibn Adi uingie.
Mtume akaingia katika ardhi ya Makka akalala tilka laila fi baiti Mut'im ibn Adi. Usiku ule Mtume wote akapumzika katika nyumba ya Mut'im ibn Adi. Alipoamka asubuhi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Mut'im ibn Adi, Mut'im aliwaita watoto wake takriban 6 au 7, akawaambia ilbasu silaha, nataka nyote mvae silaha zenu. Watoto wale wakaanza kuvaa silaha zao, kila mmoja kavaa silaha yake. Wakaambiwa na Mut'im ibn Adi ambaye ni baba yao, kunu inda arkani albayt, nendeni kakaeni katika viguzo vya Alkaaba. Laqad ajartu Muhammada fala yahjuhu ahada, nimempa ujirani leo Muhammad, sitaki yoyote aende kumfesi Muhammad. Kwa hiyo nendeni kakaeni. Wale watoto wote wakakimbia katika viguzo vya Alkaaba na wakaenda wakakaa pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoka chumbani, anaitwa na Mut'im ibn Adi, anaambiwa ya Muhammad, tuf wahtabu bihamaili suyufihim fil mataf, nenda zako kafanye tawafu. Mimi nimeshaweka vijana wa ulinzi wakiwa wamebeba panga zao, watakuhifadhi mpaka utakapomaliza tawafu yako. Najua Muhammad unahitaji kufanya tawafu, nenda. Mtume akatoka akaelekea mpaka katika Kaaba akawa anafanya tawafu yake. Akaja Abu Sufyan ibn al-Harb. Abu Sufyan akamfesi moja kwa moja Mut'im ibn Adi, fa akhadhahu bitalabibi thawb, akamkamata kwenye kifua chake akamwambia, ya Mut'im ibn Adi, amujirun am tabi'un, wewe Mut'im, nikuulize, wewe ushakuwa mfuasi wa Muhammad au umempa ujirani tu Muhammad? Mut'im ibn Adi akamwambia, la bal mujirun, mimi nimempa ujirani tu, si mfuasi wa Muhammad, na naichukia dini ya Muhammad na hata watu wake. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa kumpa ujirani tu Muhammad. Wallahi hakuondoka Abu Sufyan hatta nsarafa Rasulullah, mpaka mtume alipoondoka, wansarafa maahu, akaondoka pamoja naye Abu Sufyan mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasalia katika ardhi ya Makka akiwa yuko chini ya ujirani wa Mut'im ibn Adi mpaka mtume alipoiacha ardhi ya Makka kuelekea katika ardhi ya Madina. Kipindi chote kile ilikuwa ni takriban miaka 3 mbele akiishi chini ya ujirani wa mtu, manake sio mkazi halali tena katika ardhi ya Makka Mukarrama, kwa sababu tayari watu wa Makka wenyeji na wazawa washamtimua, hata kama itakuwa yeye ni mzaliwa wa pale, imekuwa kama ni voyagers, yule mtu mgeni aliyevamia mji wa watu. Kwa hiyo akawa anaishi tahta jiwar al-Mut'im ibn Adi. Wallahi mtume hili alilofanyiwa hakulisahau na Mut'im ibn Adi. Mwaka wa pili Hijria, wakati vimefanyika vita vya Badr kule katika ardhi ya Madina, walitekwa takriban mateka 70, wakapelekwa mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawatizama vizuri Mtume mateka 70. Alipowatizama akawaita vijana waliowateka wale mateka, akawaambia, lau kana Mut'im ibn Adi hayyan thumma sa'alani fi haula'i nuqabaa lawahabtuhum lahu, lau Mut'im ibn Adi angelikuwa yupo hai mpaka leo na akaja akaniomba mimi kuwacha huru hawa vijana, ningeliwacha huru kwa sababu yake yeye Mut'im ibn Adi. Mtume anakumbuka fadhila za jirani aliyemfanyia wema ambaye si kafiri katika mwaka wa pili Hijria. Kwa sababu hiyo Mtume anasema angelikuwa hai na kuniomba kuhusu hawa vijana, ningeliwacha huru kutokamana na yeye Mut'im ibn Adi. Hassan ibn Thabit akaja na maneno baada ya kumsikia Mtume anamzungumza kwa wema Mut'im ibn Adi, anasema lau kana majdu mukhlida alyawma wahidan min an-nasi naha majdahu alyawma mut'ima ajarta Muhammadan fihim faasbahu ibadaka man labba minhum wa ahrama ولو سئلت عنه معد بأسرها وقحطان أو باقي بقية جرهما وقالوا هو الموفي بحفرة جاره وذمته يوما إذا مات جشما ما تطلع الشمس المنيرة فوقهم على مثله فيهم أعزا وأكرما إباء إذا يأبى وألين شيما وأنوم عن جار إذا الليل أظلما. Anasema Mut'im alisimama kumhifadhi na kumchukua na kumtunza Mtume kwa usiku ambao Makuraishi walitaka kumlaza nje ya Makka, Mtume asijue wapi pa kupotea, baridi na kiangazi au na shida za mji wa Makka zingelimchukua na kumpotezea uhai wake. Lakini leo Mut'im ibn Adi anasimama kumchukua na kumtunza Mtume. Basi Mtume anasema subhanahu, anasema katika maneno yake Hassan ibn Thabit anasema walau suilat anhu ma'addi biasriha wa qahtan au baqi baqiyatu jurhuma wa qalu huwa al-mufi bi'ufrati jari, wakasema huyu Mut'im atazikwa na huyu jirani yake Muhammad kama ndiye aliyemhifadhi. Wa dhimmatihi yawman idha mata jashima, alikuwa hataki tuadhalilike siku zile.
Ndio dhima yake kubwa. Lakini leo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaukumbuka uwema wa jirani asiyekuwa Muislamu, lakini Muislamu hakumbuki ujirani mwema wa jirani yake, na bali anaishi na jirani yake kwa ubaya na ufidhuli na tabia zisizokuwa njema na hao majirani wenzake. Leo haya ndiyo mambo katika jamii hizi tunazoishi yamechukua nafasi kubwa. Jirani hana thamani kwa jirani mwenzake, na mwingine hampendi jirani mwenzake. Na Mtume anasema katika hadithi, la yu'minu wallahi, la yu'minu wallahi, la yu'minu, mtu ambaye man la ya'manu jarahu biwaiqa. Mtume anasema mtu ambaye hatopata amani jirani yake kwa sababu ya utovu wa nidhamu wake, huyu mtu hana imani hata kama tunasali naye hapa. Wako baadhi ya majirani wanawaroga wajirani wenzao, wengine wakiwafanyia mambo ya ajabu ajabu majirani wenzao, wakiwateta, wakiwasema, wakifanya mambo ya utovu wa nidhamu. Kwa hakika ni mambo ambayo katika jamii za Kiislamu kuyafanya ni mambo ya ajabu mno, na ilikuwa haya ni ajabu zaidi katika asri ya Mtume anapokuta baadhi ya watu wanaishi katika ufidhuli mkubwa. Kuna mtu alikuja akamwambia, ya Rasulullah, innali jaraini, mimi nina majirani wawili, fa ayyuhuma ahda, nani hasa nimwelekee zaidi? Mtume akamwambia, ila aqrabihima minka baban, yule ambaye mlango wako na mlango wake mnatizamana. Leo jirani yako mlango wake na mlango wako mnatizamana hivi, ukitoka umetoka kinyume nyume, naye akitoka akatoka kinyume nyume, mnapeana visogo, hakuna mtu anamuuliza mwenzake hali. Wakati huo sio ujirani mwema. Hebu kumbukeni Mwenyezi Mungu alipokufanyieni kukupeni neema kubwa, wa alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu kazikutanisha nyoyo zenu, pengine mmoja anatoka mjini, mwingine anatoka Mateo, nyote mmekutaniana hapa. Alafa baina qulubikum, kazikutanisha nyoyo zenu, wa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kwa neema ya Mungu mmekuwa ndugu. Na mlikuwa katika la shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, Mungu kakutoeni kwenye moto, pengine huko mnapotokea mlikuwa hampo vyema, basi hapo muishi vyema. Lakini bado mtu anaishi na ujirani wake, jirani mwenzake kwa ubaya. Abu Hanifa alikuwa na jirani yake pale Makka. Huyu jirani yake ilikuwa akitoka amelewa huko, ametoka kazini anarudi nyumbani amelewa, anaimba njia nzima, adhauni wa aifatan adhau, wamenitenga mimi, kijana gani wa kutengwa, liyaumin karihatin wa thidadi thaghara. Njia nzima usiku anapiga kelele, majirani wanachukia kweli kweli tabia huyu mtu, mpaka anaingia nyumbani kwake na analala hivyo hivyo akiwa mlevi. Siku hiyo Abu Hanifa Nu'man akakosa sauti yake kwa sababu walikuja usiku night watchman walimchukua huyu kijana mlevi na wakaenda kumpeleka gerezani asiwafanyie watu fujo usiku. Abu Hanifa alipoamka akauliza watu, yuko wapi huyu kijana? Wakamwambia, wallahi laqad akhadhuhu al-assas fahabasuhu, wale night watchman walinzi usiku wamemchukua washamfunga gerezani huko. Akapanda kipando chake Abu Hanifa mpaka kwa Isa ibn Musa. Akifika anamwambia, innali jaran, mimi nina jirani yangu fi Kufa, pale katika ardhi ya Kufa, ma alimtu lahu illa khaira, hakuna ninalolijua kwake ila khairi. Laqad akhadhuhu assasaka tilka al-laila al-bariha, usiku wa jana walinzi wako wamemchukua, nimekuja kumnusuru huyu kijana, ni mwema tu, hana shida huyu. Yule Kabiru Sujana ambaye alikuwa anaitwa Isa ibn Musa, mkuu wa gereza, akasema kuambia wale vijana wake, itliqu kulla man akhadhuhu fi lailati albariha, kila mlimkamata usiku wa jana na kuombeni mwacheni huru, kwa sababu ya fadhila za Imamu Abu Hanifa an-Nu'man. Wakati huo mashekhe na ulama wakiheshimika, leo mashekhe ni takataka tu katika jamii hizi. Akaachwa kila mtu huru kutokamana na Abu Hanifa an-Nu'man usiku huo waliokamata usiku uliopita. Basi Abu Hanifa akamkusudia kijana wake, akapanda akampandisha juu ya mgongo wa farasi, akamwambia twende zetu. Wakati wanakwenda zao njiani, akamwambia alasta kunta alfata allati tughanni kulla laila, wewe sio kijana yule ambaye kila siku unaimba adhauni adhauni wa ayi fatan adhau, wamenitenga mimi, kijana gani wa kutengwa, sio wewe? Akamwambia kweli ni mimi, wallahi hamkunitenga, hamkunitenga mimi, na mmenifanyia ihsani kubwa kunikomboa kutoka katika maisha ya ugerezani. Akamwambia Abu Hanifa, rudi katika yale ulikuwa ukiyafanya katika maasi. Akasema wallahi sirudi tena katika maasi yale. Watukufu wa Islam, na kukumbusha kuhusu ujirani mwema. Mtume anasema la taqiranna jarata lijaratihi walau firsi nashati, asimfanyie mtu ubaya jirani yake, jirani mwingine, hata kama itakuwa ni kwa kwato ya mnyama, mtu asimfanyie jirani mwenzake ubaya, na hapo tutaishi katika wema, na siku ya Kiyama tutakuwa tunakutana na jirani wetu mwema, mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fa yafuzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum wa rahmatullah.